Yes, Young Africans na Fountain Gate ndio hao ambao tumetoka kuwatazama. Goli 9 mpaka sasa hivi ndizo ambazo tunazihesabu ambazo Fountain Gate wamefungwa kwenye michezo miwili tu ambao wamekutana na Young Africans. Well, Sistiinho, leo Young Africans wapo walifanikiwa.
Naam. Nafikiri walikuwa na total control ya game. Magoli yote yametokana na, nikisema total control ya game namaanisha kwamba wali dominate, walitawala moment zote za kimbinu uwanjani. Nikimaanisha moment wakiwa wanazuia wanafanya nini, moment wakiwa wanashambulia wanafanya nini, moment za set pieces wanafanya nini. Yaani zile moment zote ambazo watu tunazisema hapa. Nikianza na moment ya kwanza, naweza nikaanza na ile moment ya kuzuia kwa sababu hata nao pia walizuia vizuri sana. Ukiangalia kiuzuiaji Yanga kwa siku ya leo, mara nyingi walikuwa ni timu ambayo haitaki kuwaachia mpira sana Fountain Gate. Nikimaanisha kwamba Fountain Gate wakiwa na mpira popote pale wanapokuwa na mpira Yanga wana apply pressure. Yaani wanawashinikiza wakosee. Mfano ni goli ambalo limefungwa kwenye goli la pili lile la Stefan Aziz Ki. Fountain Gate wakiwa na mpira, pressure huku juu ilizidi, ikabidi wapige back pass kwa kipa wao. Kipa John Noble, nia nini? Ni kutoa mpira kwenye sehemu ambayo ina pressure kubwa sana. Wanashinikizwa sana na Yanga kukosea. Kwa hiyo wakasema ili hii sehemu ina concentration kubwa ya watu. Kwa hiyo tupeleke mpira ambao hauna sehemu ambayo hauna pressure kubwa ya watu ndio kwa kipa kule, kwa sababu kipa si anakuwa yuko free. Huku mara nyingi huwa hamna pressure kubwa. Lakini Yanga wakasema hapana, sisi tutakuja kwa pressure kubwa sana. Walienda kwa pressure kubwa na ile pressure yao ikawasaidia kuweza kupata goli. Na sisi tunajua obvious Yanga wanacheza na 4-2-3-1, na kwa namna walivyokuwa na press kwa muda ule Yanga walisha press na kuzizuia njia zote za Fountain Gate. Wanawashinikiza wakosee nyakati nyingi sana. Kwenye haya mashinikizo Fountain Gate walikuwa wanalazimika kupiga mipira mirefu na moja kwa moja. Ukiangalia kwenye ile moment Nobo kabla ya kutoa zawadi alishakosa njia ya kupeleka mpira. Kwa hiyo ilitakiwa abutue au atoe nje, si ndivyo? Lakini yeye kwa sababu alishazuiliwa mpira usiende kwa Makame, lakini pia hata kama ungeenda kwa Makame bado hizi Yanga walisha mark hizi njia zote katikati na pembeni. Ukiangalia mtu ambaye kwa namna Yanga walivyokuwa na press, mtu ambaye alitakiwa akatengeneze, tunasema Fountain Gate walitengeneza swali, walitengeneza tuseme problem, si ndivyo? Solution ilikuwa ni hawa wafungue ili waweze kupasiwa, lakini Aziz Ki ndo walikuwa mtu wa mbele yake. Kwa hiyo wakati pasi inakuja, Aziz Ki aka intercept, akaibadilisha ikawa goli, si ndivyo? Kwa hiyo hapo utasifia pressure ya Yanga ambayo structure ni pressure bila mpira kwenye structure yao ya 4-2-3-1 ambayo kwa wakati ule ni kama iligeuka kuwa 4-4-2. Watu wawili walikuwa mbele, wawili wakazuia, hawa wa mbele wamezuia nje katikati, central progression ambayo ingemruhusu Nobo build up yake iende mbele, lakini hata hawa wawili wa pembeni Max pamoja na Mzize walishakuwa wamezuia njia za pembeni. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Yanga walikuwa bora kwenye moment hiyo, lakini moment nyingine ambayo Yanga walikuwa bora ni wakiwa na mpira. Wakiwa na mpira ambao nyakati nyingi Fountain Gate walikuwa kwenye nusu yao kwa siku ya leo. Yanga ubora wao ulikuwa ni kwenye nyakati nyingi, kwanza wali control possession. Kwa maana kwamba namna ambavyo Fountain Gate walikuwa wanacheza ilikuwa ngumu sana kwa Yanga kuweza kuwafungua. Tunasema Yanga mara nyingi wanatoka kwenye 4-2-3-1 wakiwa na mpira wanakuwa kwenye muundo ambao unakuwa na watu wawili nyuma mbele ya Diarra, wanne, watatu, mmoja mbele. Sasa kwenye moment hiyo Yanga wali control possession, lakini kwa dakika zaidi ya naweza kusema dakika karibu 60 walishindwa kuwafungua na kuweza kufunga goli. Waliofungua mara nyingi wakatengeneza chances nyingi za kufunga, lakini walishindwa kufunga goli. Lakini kwenye hii moment kumbuka Yanga wanaposhambulia kuna nyakati wanakosea. Kwa hiyo walikuwa kila wakipokonya mpira wanaanza counter press vizuri kuanzia mbele, huku wana rest defense bora, wana wachezaji wao wanafanya recovery run nzuri. Kwa hiyo walikuwa wakawa wakicontrol possession, hawaruhusu pia wao kupiga counter attacks. Kwenye moment hii pia Fountain Gate walijisababishia magoli mawili kwa sababu Yanga wakiwa na mpira wao wenyewe walikuwa wanajitahidi sana kuzuia njia za Yanga, wakawa na create fouls. Fouls mbili kati ya hizo zimefanyaje? Zimetengeneza magoli mawili ya set pieces, na kujumlisha na lile goli la Yanga kuzuia vizuri yanakuwa matatu. Linabaki goli moja. Hilo goli moja limekuja kutokea nearly 70 minutes, ndivyo? Yanga wakiwa wameshafanya sub, wakati ule alitoka Mudathir akaingia Ikangalombo, lakini pia alishatoka Aziz Ki akaingia Chama. Aliingia Chama pamoja na Ikangalombo. Kwenye moment hii Yanga wakiwa kwenye muundo wao wa control possession, in possession. Kwa nyakati ile Yanga walishatafuta mbinu zote za kuifungua Fountain Gate, lakini hawakutengeneza magoli, lakini walitengeneza chances. Lakini kwa wakati huu ulikuwa wakati wa goli. Ukiangalia kwenye ile moment goli linaenda kufungwa, Israel ndo alikuwa na mpira, Ikangalombo yuko pembeni. Kwenye Israel ndo alikuwa kwenye half space, Chama akiwa katikati ya mistari na Dube akiwa maeneo ya mbele. Combinations, ukiangalia mpira ulitoka kwa Israel ukaenda kwa Ikangalombo. Ikangalombo hakutaka kusubiri mtu aje kwenye half space, yeye ndo alistrike na ule mpira kwenye half space. Alivyo strike mpira kwenye half space akampa Dube, Dube akamrudishia Ikanga, Ikanga akampa Mzize ambaye asha strike position akafunga. Kwa hiyo unaona namna ambavyo wanashirikiana, namna ambavyo wana control possession, namna ambavyo wana create chances nyingi za kufunga. Huwezi kushangaa wamecontrol wakiwa na mpira in possession. Wamecontrol bila mpira kwenye ile pressure goal la Nobo na Aziz Ki. Wamecontrol set pieces, wana magoli mawili ya set pieces. Wamecontrol in possession, wametengeneza ile goal la Mzize la nne. Moment gani utasema Yanga hawajaidominate? Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri walikuwa bora, walicontrol pia wao wasipige counter attacks kwa sababu ndio ulikuwa mpango wa Fountain Gate. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema walikuwa na total control, walidominate na kudefine moment zao vizuri.
Nani atakuwa ni mchezaji bora wa mechi kwako Sistiinho?
Kwangu mimi nafikiri Clement Mzize.
Clement Mzize.
Yep, Clement Mzize alikuwa na game nzuri sana, alijitahidi. Kuna muda kina Ray walikuwa wanaangalia msimamo wa wafungaji, wakawa wanasema Mzize afunge awe na 13. Naamini kile walichokuwa nakijadili mashabiki wengi nje, wadau wote wa mpira nje ya uwanja, ndio kilikuwa kwenye akili yake. Angalia sasa focus yake mpaka ikaja ikampa hicho ambacho alikuwa anakihitaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri amekuwa na influence kubwa. Leo kafunga goli 2. Kwa namna alivyokuwa anayatafuta yale magoli, there is no way ukamnyima kuwa player of the match.